Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Tunashukuru sana kupokea na kukubali tuje tuweze kufanyia hafla hii fupi kwa siku ya leo hapa ushirikani Mbeya mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na mwaka jinsi ulivyokuwa, matukio mengi yalikuwa nayo. Ni mwaka nao umepita, tunamshukuru Mungu. Sasa tukaona ni vyema tukutane pamoja kama wanadinari ya Mbeya tuagane. Na ninavyoongea hapa sio kiongozi, ila kwa sababu hajapatikana kiongozi mwingine, naendelea kushika nyadhifa mpaka atakapochaguliwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mabaraza kama tunavyosikia yote yamevunjwa, kwa hiyo tunafanya tu tukamilishe hii ratiba ambayo ipo. Baada ya hapo sasa watakuja kusaidia wengine ambao watashika gurudumu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, ndugu yetu, lengo kubwa la hadhara hii ya mkutano huu kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda toka 2017 toka tumeingia kama viongozi, na mwaka huu hatukuweza kukutana, lakini tukaona ni vema tukutana kwa ajili ya kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu na kumshukuru Mungu sana sana. Moja, kutuokoa kupitia hili gonjwa lililoingia la COVID-19. Tunamwambia Mungu asante sana kwa kutuponya na kutulinda kwa siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo letu kubwa ni kwamba kuja kumsifu tu Mungu, tukutane pamoja, tufurahi pamoja. Naamini hata Mungu huko mbinguni atafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunawakaribisha shirika zote, karibuni sana sana sana. Tunapoanza, Mungu awe nasi, atawale sana sana katika ibada ya muda huu. Mungu awabariki sana. Tuna shirika kadhaa katika dinari yetu ya Mbeya. Shirika wa kwanza ambao uko mahali hapa, tuna ushirika wa Meta, lakini pia tuna ushirika wa Mbeya mjini, lakini pia tuna ushirika wa Jakaranda. Sambamba na hilo tuna ushirika wa Mabatini, pia tuna ushirika wa Nzovwe na ushirika wa Itiji. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio shirika ambazo tumeungana nao pamoja kama umoja wetu kama vijana kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka minne ambayo imepita siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kumtukuza Mungu kwa nyimbo zetu, tutaenda kusikiliza wimbo mmoja mmoja toka kila kwaya. Lengo kuu ni kutuweka pamoja na kumshukuru Mungu kama nilivyoweza kusema.
Ni kwa kikundi cha idara hii ya Umoja wa Vijana Kati, kwa sababu ni watu wazima, ni watu wanaojitambua. Kwa hiyo mambo mengi wanaweza wakayafanya ni yale ya kimaendeleo yanayoleta mshikamano wa pamoja baina ya kwaya na kwaya. Kwa mwaka huu ishu ya korona imefanya pasiwe na mikutano inayowaunganisha pamoja. Pale pakaonekana vijana wanapokuwa waungani pamoja, ile nguvu kazi inashuka pia inapungua, iwe kwenye dinari hata shirikani. Unakuta kwaya zinapungua nguvu yake, inakuwa si kama ilivyokuwa awali. Hilo nimeliona kwa kipindi hiki ambacho tumepita katika mpito wa korona na kutufanya tusiwe na